Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, popote pale mnapotufuatilia kupitia Haji Upepo Online TV, karibuni katika darsa ya mirath, ambapo leo insha Allahu taala utakuwa ndio mwanzo wa darsa yetu hii katika sehemu ya kwanza, na tutajifunza mirath kwa kutumia kitabu kinachoitwa Taisiru Ilmi al-Faraidh kilichotungwa na Dr. Fahad Ibn Abdul Aziz Ad-Daud. Tumechagua kitabu hiki kutokana na uzuri wa mtindo ambao shekhe ameutumia na wepesi wake, ambapo mwanafunzi au mtu anayeanza kujifundisha mirathi itakuwa ni wepesi kwake kuelewa elimu hii ya mirathi. Bila shaka ndugu zangu, elimu ya mirathi ni katika elimu ambazo zinalalamikiwa kuwa ni ngumu kueleweka. Watu wengi wanasema mirathi ni ngumu, lakini maneno haya hayana ukweli, isipokuwa ni kwamba wanaojifunza mirathi wengi ambao wanalalamika baadaye kuwa ni ngumu hawajaielewa, ima wana tatizo la kwamba hawajui mahesabu hata kidogo. Yani inawezekana mtu hajakaa shule kabisa, yani hajasoma hata ile primary. Inawezekana kasoma darasa la kwanza na la pili au shule hajaenda kabisa, lakini ikiwa ameenda primary tu basi hakuwezi kuwa na ugumu kwake kwenye mahesabu. Kwa hiyo ima mtu atalalamikia mahesabu au atalalamikia zile kanuni ni nyingi zina changanyika changanyika, atahisi hivyo. Sasa hili tatizo la kwanza ni kwa sababu mtu mwenyewe hajui mahesabu hata kidogo, na tatizo la pili ni kwa sababu mtu hadhibiti, hazingatii kifungu baada ya kifungu. Kwa hiyo matatizo haya mawili yote yanatibiwa vipi? Namna ya kutibiwa ni rahisi. Kwa yule ambaye hajui hesabu hata kidogo, anatakiwa apate mwalimu mzuri wa mirathi ambaye atakuwa na kazi mbili. Huyo mwalimu anamfundisha mirathi, wakati huo huo atakuwa anamfundisha mahesabu madogo madogo, namna ya kugawa mahesabu kwa njia mbalimbali, namna ya kuzidisha kwa njia mbalimbali, namna ya kutoa kwa njia mbalimbali, au anamfundisha. Na tatizo la pili hili linatatuliwa vipi? Hili tatizo la pili ni la mtu binafsi. Yaani mtu anasoma somo la mirathi, mfano kitabu fulani anasoma, tujalie al-Mawarith mathalan, lakini vipengele vya nyuma kikimpita kipengele ndo kimeshampita, hakizingatii. Kwa hiyo kwa kuwa mambo yanaingiliana, akisogea mbele yale ya mbele anayaona mapya, kumbe si mapya, huku nyuma kuna vitu ameshavipuuza baada ya kusomeshwa. Na hili si tatizo la kwenye mirathi tu, kwenye fani yoyote na kwenye elimu yoyote, ikiwa huzingatii mwanzo, mbeleni utakuona kugumu, kwa sababu mambo yanategemeana. Kwa hiyo ni lazima mtu awe na tabia ya kwamba anachosomeshwa leo anahakikisha anakifahamu, kama hajakifahamu anakiuliza kwa mwalimu mpaka akifahamu, kisha anakidhibiti, anakihifadhi kwenye kichwa chake, anakizingatia vizuri, anakipitia mara kwa mara. Kesho kikija kipya anakichukua, kisha anakilinganisha na cha nyuma, anajua hapa kuna ziada imepatikana, ziada iliyopatikana hii kutoka kwenye lile somo la nyuma, leo nimezidisha kitu hiki, bali kitu hiki kinapanuka zaidi kutoka kwenye kitu fulani nyuma. Hii ni tabia mwanafunzi mwenyewe anatakiwa ajizoeshe kudurusu na kutofuga vipengele vingi. Kwa hiyo insha Allahu taala katika darsa yetu hii ya mirath, ambapo kama tulivyosema tutatumia kitabu hiki cha Taisiru Ilmi al-Faraidh, biidhnillahi tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, kadri Allah alivyotuwezesha kufahamisha kidogo kidogo Hata tutakapofika kwenye mahesabu tutafahamisha kidogo kidogo, tukichukulia kwamba kuna watu hawajui hesabu hata kidogo insha Allah. Sasa leo tutaanza tu na mukaddima insha Allah wa kitabu hiki. Mukaddima ambao ameweka Shekhe Fahd, Allah mlipe kheri, ni mukaddima ambao unaelezea jinsi alivyokipangilia kitabu chake na sababu iliyomsukuma yeye kuandika kitabu hiki. Vitabu vya mirathi vipo vingi sana, lakini tumekichagua hiki, kisha baadaye insha Allahu taala tutakuja kuangalia baada ya kumaliza hiki kama tutakuja kuenda katika kitabu kingine, ambapo mtu akishasoma kitabu kimoja na kukimaliza, basi kinachofuata kitakuwa chepesi ikiwa hakuna mambo mapya, mambo ni yale yale, mitindo tu inakuwa ni tofauti na ufafanuzi pia ndo unatofautiana baina ya kitabu na kitabu. Ingawa baadhi ya vitabu vingine huwa kuna mambo kidogo hayajaingizwa, vitabu vingine yamekunjuliwa zaidi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddima, utangulizi wa kitabu hiki. Anasema mtungaji Fahd, Allah amlipe kheri na amuingize katika rahma zake. Alhamdulillah, kama ilivyo kawaida ya jambo lolote huanzwa kwa kumhimidi Allah na kumshukuru Allah na kumsalia Mtume. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, sifa njema ni zake Allah, yeye ndo wakushukuriwa, yeye ndo wakusifiwa kwa yote ambayo anayafanya kwa waja wake, kwa yale anayowaneemesha waja wake, zinamstahiki yeye sifa njema na shukrani. Wassalatu wassalam, na rehma za Allah na amani, ala rasulillahi, tunaomba ziwe juu ya mtume wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah amshushie rehma, amshushie na amani. Na unapomwombea mtume rehma na amani, ukimswalia basi na wewe unarehemewa na kupewa amani mara 10. Ukimswalia mara moja, ukimwombea rehma mara moja, wewe Allah anakupa rehma mara 10 kama alivyosema mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika jambo lolote ambalo utalianza bila ya kumhimidi Allah na bila ya bismillahi, jambo hilo litakuwa ni butu, abtar. Kwa hiyo ukamilifu wa jambo ni kumhimidi Allah na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimhimidi Allah jambo lako linabarikiwa, na kumsalia Mtume vile vile jambo lako linabarikiwa, na wewe mwenyewe unabarikiwa. Wa ala alihi, na rehma na amani ziwe juu ya jamaa zake, watu wake, wa sahbihi, na masahaba zake, wa man ihtada bihudahu, na yule aliyeongozeka kwa mwongozo wake, yani aliyefuata mwongozo wake ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Thumma amma ba'd, kisha ama baada ya hayo, anasema sasa shekhe hapa baada ya kumhimidi Allah, anasema fa inna ilma alfaraidhi, hakika hii elimu ya mafungu, yani elimu ya mirathi, min ashrafil ulumi, ni katika elimu tukufu tukufu kabisa, wa ajalliha, na iliyo bora yao. Wayakfi, na inatosha utukufu na ubora huu kuuthibitisha kwa elimu ya mirathi, anna Allah ta'ala, ni kwamba Allah mwenyewe mtukufu, tawalla, amesimamia takdira alfaraidhi, amesimamia kiwango cha mafungu, binafsihi, yeye mwenyewe. Yani moja katika mambo yanayoonyesha na ndo hoja kuu inayoonyesha kwamba elimu ya mirathi ndiyo elimu bora, basi ni kwamba mwenyewe Allah katika kugawa mirathi mwenyewe kagawa. Tawalla taqdira alfaraidh, yale makadirio, mafungu ya makadirio, kiwango cha mafungu kakisimamia binafsi yeye mwenyewe. Walam yufawidha, na hajaliachia hilo jambo, Akaliachilia ila malakin muqarrabi, kwa malaika aliyekurubishwa kwake Allah. Yani hilo jambo hajaliachia Allah subhanahu wa ta'ala kwa malaika labda mtukufu akaliweka kwamba Jibril ndo afundishe mirathi, yeye ndo awe mwalimu wa kufundisha mirathi, akatawalia mwenyewe. Au nabii mursali, au hajaliweka kwa nabii aliyetumwa, hajaliweka kwamba ndo afundishe mirathi, akadirie mafungo ya mirathi, la, bali Allah mwenyewe kakadiria, kisha yakashushwa tu maelezo, Jibrilu akaja akaishusha Qur'an. Allah ameshapanga mwenyewe, hajaliweka kwa nabii au kwa malaika kwamba haya kadiria. Fabayana taala, Allah akabainisha ashab alfurudhi, watu wa mafungu, fi kitabihi, katika kitabu chake, akabainisha huyu ni mwenye fungu hili, huyu ana fungu hili katika mirathi. Kwa hiyo inatosha hiyo kuwa ni hoja na dalili ya kuwa elimu hii ni katika elimu bora. Kama hatha nabiyu, kama vile alivyohimiza Nabii sallallahu alaihi wasallam ala taallumi alfaraidh, juu ya kujifundisha elimu ya mafungu, hii elimu ya mirathi, wa kujifunza, wa taalimiha, na kuifundisha. Ala taallumi alfaraidh, juu ya kujifunza elimu ya mafungu, elimu ya mirathi, wa taalimiha, na kuifundisha. Fi ahaditha kathiratin, katika hadithi nyingi Mtume amelihimiza hili. Kwa hiyo na hili pia linaonyesha kwamba elimu hii ni elimu bora. Kwa hiyo elimu ya mirathi ni katika ashrafil ulumi wa ajalliha, na inatosha kuonyesha ubora wake kwa sababu Allah mwenyewe ndo kasimamia ugawaji wa mafungu, kagawa mwenyewe. Lakini vile vile kama ilivyokuwa kwamba Mtume amehimiza kujifundisha na kuifundisha vile vile elimu hii katika hadithi nyingi, pia kunaonyesha ubora wa elimu hii. Sasa anasema Sheikh Fahd kwamba waqad manna Allahu alayya, hakika Allah ameneemesha juu yangu, bitadrisi, kufundisha muqarrari alfaraidhi, kufundisha mkarara wa elimu ya mirathi, yani ile syllabus, mkarara wa elimu ya mirathi, fi kulliyati sharia, katika chuo cha sheria bi Riyadh, chuo cha sheria hapo Riyadh, Saudi Arabia. Huyu Fahd, Sheikh Fahd ni mwalimu ambaye amesomesha mtaala muqarrar, kwa Kiswahili tunaita mtaala wa elimu ya mirathi katika chuo cha sheria Riyadh. Liiddati fusulin, anasema Allah amenineemesha kusomesha liiddati fusulin dirasiya, kwa mihula tofauti tofauti ya masomo, mihula kadhaa ya masomo. Muhula manake muda, fusul ndo jamu mihula, muda. Nadhani waliopita shule wanafahamu kuna muhula wa kwanza, muhula wa pili, muhula wa tatu. Muhula unakuwa takriban una miezi minne, lakini nategemea wengine wanaweza kujipangia muhula una miezi mitatu, wengine mitano. Anasema kwa hiyo nimesomesha mirath kwa mihula tofauti tofauti. Kiufupi maana ya muhula ni muda. Kwa hiyo kwa mihula mingi tofauti tofauti. Walamastu hajata tullab, na anasema nikahisi hitajio la wanafunzi ila kitabin munasibin, la kuhitajia kitabu chenye kufaa, yajma'u masaila hadha alilmi, kitakachokusanya masala, yani mambo yanayohusiana na elimu hii, wayuwaddihuha, na kitabu ambacho kitayabainisha, kitayaweka wazi hayo masala, bil amthilati, kwa mifano, wa tatbiqati, na matumizi. Kwa maana shekhe atasomesha humu mfano atatoa na namna ya matumizi alichokisomesha, utakitumia vipi katika mifano hii ikitokea kesi hizi. Walidhalika, na kwa hivyo anasema nilipohisi tu kwamba kuna haja, kuna hitajio la kitabu, hawa wanafunzi wanahitajia kitabu, kitabu ambacho kitaweka wazi masala na masala yenyewe ya mirathi. Basi anasema walidhalika, na kwa ajili hiyo, kwa sababu hiyo, azamtu, Nikaazimia baada alistishara, baada ya kuomba ushauri, wal istikhara, na kuomba kheri kwa Allah, ala i'dadi kitabin, nikaazimia kuandaa kitabu munasibin, kinachofaa, yajma'u masaila ilmi alfaraid, kitakachokusanya masala ya elimu ya mafungu, elimu ya mirathi. Wasamaituhu, na nikakiita Taisiru ilmi alfaraid. Ndo kitabu chetu. Kitabu chetu hiki kinaitwa Taisiru ilmi alfaraid, maanake uwepesisho wa elimu ya mafungu. Yani kakiita jina hili akikusudia kwamba yeye katumia uslubu mzuri, mtindo mzuri ambao ndani yake kuna wepesi, kawepesisha namna ya kuifahamu elimu ya mirathi. Anasema waqad harastu fihi, na hakika nilijitahidi kwa hamu ndani yake hiki kitabu, ala shumulihi, juu ya kukusanya kwake, juu ya kujumuisha kwake, limufradati muqarrarin, anasema juu ya kujumuisha misamiati muqarrari alfaraidh, ya mtaala wa elimu ya mirathi, ma tawdihiha, pamoja na kuiweka wazi, kuibainisha, bil amthilati, kwa mifano, wa tatbiqati, na matumizi. Anasema ndani ya kitabu hiki nimefanya juhudi kubwa na kwa hamu kubwa nimefanya juhudi ya kujumuisha ndani yake misamiati, ndani yake nimeweka misamiati mufradati, ambayo misamiati ambayo inaendana na mtaala wa elimu ya mirathi, kwa sababu kila fani ina misamiati yake inayotumiwa sana kwenye hiyo fani. Katika kila fani kuna misamiati ambayo inatumiwa sana kwenye hiyo fani na ni nadra sana kuikuta kwenye fani nyingine, na kuna misamiati inachanganyika baina ya fani mbalimbali utaikuta. Kwa hiyo anasema nimefanya kwa hamu jambo hili, nimepupia, nimejitahidi kwenye kuhakikisha kwamba kitabu hichi kinajumuisha misamiati mbalimbali ya mtaala wa elimu ya faradhi, ma taudhihiha, pamoja na kuibainisha hiyo misamiati maana yake inakusudia nini. Nimeibainisha kwa mifano na tatbiqat pia, utendaji kazi, yani matumizi, kwa maana inatumika vipi. Kisha anaendelea, huu ni utangulizi tu, huu ni utangulizi tunaosoma. Shekhe anaeleza mukhtasari wa kitabu chake na kwa nini alikitunga. Anasema nilipokuwa nasomesha Riyadh nikagundua kwamba hakuna haja ya wanafunzi kuwatungia kitabu kichepesi ambacho kitawafanya waelewe kwa mara moja elimu ya mirathi. Na kwa hivyo mwanafunzi hatakiwi kukata tamaa akaona kwamba elimu ya mirathi ngumu, itakuwaje, mimi siwezi. Anaweza, kila mtu anaweza elimu ya mirathi, hata wewe unaiweza, hata kama hujui chochote, hujawahi kujifundisha, unaweza. Na hii ni elimu muhimu sana, tutaelezea mbele hapo insha Allah umuhimu wa elimu hii, lakini kwa mukhtasar ni kwamba ni katika elimu muhimu sana kujulikana, na ndo katika elimu iliyopotea, watu wengi hawajui. Kama alivyosema Mtume, utafika wakati elimu hii itapotea kabisa. Tutakuja kusoma hapo mbeleni insha Allah. Lakini elimu hii imepotea na watu hawaijui hivi sasa, wanaoijua ni wachache. Na kwa hivyo kinachotokea kwenye jamii, watu kugawiana mali kienyeji yenyeji, kudhulumiana, jambo ambalo mtu atakuja kubeba, anabeba jukumu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuja kujibu akichukua mali ya mwenzake, fungu la mwenzake kwa dhulma. Kwa hiyo mirathi inatakiwa igaiwe kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, sio watu wachukue mali wanavyotaka wao. Ukichukua haki iliyokuwa si yako, basi utakuja kuilipa siku ya Kiyama, na siku hiyo malipo hayawi kama ile fungu ulilochukua hapa. Anasema wakana manhaji, na mapito yangu au mwenendo wangu, fil kitabi, katika kitabu umekuwa mayati ifuatavyo. Wakana manhaji fil kitabi mayati, na mapito yangu katika kitabu yamekuwa hivi ifuatavyo. Yani maana yake anakusudia kusema kwamba utaratibu niloutumia katika kitabu changu, jinsi nilivyoandika ni hivi ifuatavyo. Kwanza, adhkuru ahamma almaraji fi bidayati kulli mas'ala. Nataja marejeo muhimu, references, marejeo muhimu katika mwanzo wa kila masala. Mwanzo wa kila masala nataja marejeo muhimu, kwamba jambo la kwanza kabla ya yote fahamu maelezo haya. La pili anasema al-iqtisaru ala al-madhahibi, nilichokifanya kwenye kitabu changu, la kwanza kwamba nataja marejeo na kuwekea mwanzo wa kila masala, mwanzo wa kila jambo ninalolisomesha kwenye elimu hii, Na kuwekea kwamba kuna maelezo haya yanayotoka sehemu fulani, haya yaelewe maana yake hii. Lakini la pili nililofanya al-iqtisaru ala al-madhahibi al-fiqhiyati al-mu'tabara, ni kujikita juu ya madhehebu ya kifiqhi yanayozingatiwa, madhehebu ya Ahlus Sunna wal Jamaa, sio madhehebu ya wengineo makadiani sijui nani, madhehebu ya kifiqhi yanayozingatiwa ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Mal ikhtisari fi tawthiq, sambamba na kufupisha uandishi. Jambo la tatu anasema ukhariju, natoa la haditha hadithi bidhikri raqmi alhadith kwenye kitabu changu kwa kutaja nambari ya hadithi hasa, ma bayani darajatihi, sambamba na kubainisha daraja yake hiyo hadithi, inkana kharija sahihaini, ikiwa inatoka nje ya sahihi mbili. Ikiwa ipo katika sahihi mbili, yani sahihi Bukhari na sahihi Muslim, basi sibainishi daraja yake. Lakini ikiwa ni inkana kharija sahihaini, ikiwa ni nje ya sahihi mbili, yani sahihi Bukhari na sahihi Muslim, naibainisha daraja yake. Daraja yake kwa maana nasema hii hadithi dhaifu au hadithi hasan, hii hadithi sahihi. Na jambo la nne katika utaratibu wa uandishi wangu, anqulu na nukuu kalama Ibn Qudama fi masaili alkitab, na nukuu kalam maneno ya mwanachuoni Ibn Qudama fi masaili alkitab, katika masala mbalimbali ndio yaelezea kwenye kitabu hiki, litawidi talibi, ili kumzoesha mwanafunzi ala lughati alfuqaha, kumzoesha mwanafunzi lugha ya wanafiqhi, wanachuoni wa fiqhi. Na jambo la tano, adhkuru majmu'atan min at-tatbiqat fi nihayati kulli babi. Adhkuru majmu'atan, nataja mkusanyiko min at-tatbiqat wa matumizi, fi nihayati kulli babi, katika mwisho wa kila mlango. Wasallallahu ta'ala, namwomba Allah mtukufu, an yarzuqani al-ikhlasa, an ruzuku ikhlas, kutakasania, yani kufanya amali kwa ajili yake tu, wasawab, na kupatia, wa an yafa bihadha alkitab, na anufaishe Allah kwa kitabu hiki, au anufaishe watu. Wa sallallahu wasallam, na rehma na amani, ala nabiyina Muhammad, ziwe juu ya bwana wetu Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, na juu ya watu wake, jamaa zake na masahaba zake wote. Huu ndo ulikuwa utangulizi wa kitabu chetu hiki Taisiru Ilmi al-Faraidh cha Dr. Fahd. Insha Allah taala tutaenda tena hapa tumeenda kwa spidi leo, lakini insha Allah tutapoanza hasa kuingia kwenye masala yenyewe ya mirath tutaenda kidogo kidogo kwa ufafanuzi mrefu ili wasije wakazongeka baadhi yetu. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.